Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba ubuheri wa afya siku hii ya leo. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Wakenya wameweza ku gang up na kuweza kushambulia ukurasa wa STATEHOUSE upande wa Twitter, haswa baada ya ukurasa huo kuweza kutangaza habari kupitia kwa msemaji wa STATEHOUSE ambaye ni Hussein Mohamed kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea TANZANIA kwa ziara ya siku mbili ambayo nataka niweze kukuelezea inaenda kuhusiana nini, haswa baada ya Samia Suluhu kuweza kuwa hapa nchini na Bwana Ruto ameweza kuelekea TANZANIA. Sasa Wakenya wanauliza hizi pesa ambazo anaharibu kuweza kuweka ndege mafuta, penye anaenda kulala, Mbona asikaa hapa nchini aweze kuwafanyia Wakenya kazi, ama hizo pesa aweze kuwekeza mahali, kwa sababu project ni nyingi ambazo zinamtegea. Nataka niweze kukuelezea yale ambayo Wakenya wameweza kusema na kile ambacho Bwana Ruto ataenda kukifanya TANZANIA, tuweze kusemezana. Je, kitu hichi kilikuwa kinamlazimu Bwana Rais William Samoei Ruto kuweza kutoka hapa nchini kuelekea TANZANIA, ama angeketi hata kwa ofisi yake aweze kuzungumza kupitia kwa njia ya kidijitali hii ambayo wanaitwa video ama virtual? Umeweza kuona. Ama Wakenya wanauliza mbona kuweza kuzungumza na Madam Samia Suluhu kipindi ambapo alikuwa hapa nchini, haswa kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano katika ile hafla ya tabia nchi. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia nafasi ya moja kwa moja, haswa kiti cha mbele kabisa, ili kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapozi upload. Ukishapiga sub, tafadhali turn on notification bell. Alafu mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukwambia like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kushambuliwa kupitia kwa ukurasa wa Twitter wa STATEHOUSE, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi. Umeweza kuona, wacha nikupee kichwa. Ruto jets out to TANZANIA day after hosting climate summit at KICC. Unajua, wacha nikwambie, Rais William Samoei Ruto wiki nzima hajakuwa na wakati wa kuweza kutangamana na Wakenya. Walikuwa wanafanya masuala ambayo yanahusiana na tabia nchi. Hatujakataa masuala ya kuweza kujenga mazingira ili tuweze kupata climate ambayo ni mzuri, mvua iweze kupatikana. Unajua ukikata miti, mtazamaji wangu, hatutaweza kupata mvua, ila hatujaweza kulikataa kwa sababu kipindi ambapo wageni walikuja hapa nchini, hata biashara nazo ziliweza kunoga kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wananunua vitu, kwa sababu delegates wenye walikuwa Nairobi ni zaidi ya 16,000. Kwa hivyo tuseme biashara ziliweza kunoga. Marais wa nchi mbalimbali wakakuja hapa nchini, zaidi ya marais wa mataifa 18. Umeweza kuona Samia Suluhu akiwa mmoja wao. Samia wakaweza kuelekea na Ruto STATEHOUSE, wakaweza ku have good time wakiwa na marais wengine, wakaweza kupata chakula. Na sasa hivi sasa Wakenya wanauliza ni kitu gani hichi ambacho tena ameenda kufanya TANZANIA kipindi ambapo Mama Samia Suluhu alikuwa hapa nchini, hata haijaweza kupita hata siku moja. Si ni siku ya Jumatano? Si ilikuwa ni jana? Si leo ni Alhamisi? Tena ameenda kufanya nini TANZANIA? Tusemezane tu kweli, kitu gani hichi ambacho kilikuwa kinambidi? President William Samoei Ruto has jetted out of the country to attend the Africa Food System Summit in TANZANIA. Hii ilikuwa ni masuala ya kuweza kufanya nini? Ya climate change. Sasa yenye ameweza kuelekea huko inahusiana na Food System Summit. Na unaelewa mtazamaji wangu, hapa nchini tunazidi kukumbwa na changamoto la njaa. Sasa ameenda kufanya nini huko? Ameenda kuzungumza jinsi ambavyo atakuja kupunguza gharama ya maisha ama vipi? In a statement by STATEHOUSE spokesperson Hussein Mohamed on Thursday, Ruto will be in the company of his colleagues from the 13th summit aimed at discussing matters of food security in the continent. Unajua, acha nikuulize, kumbe wanaenda kuzungumzia jinsi ya kulinda chakula. Sasa utalindaje chakula kipindi ambapo nchini mwetu hata hakuna chakula yenye watu wanakula?
Kama pangekuwepo na chakula, mtazamaji wangu, hatungekuwa tunaona mahindi yakiwa yamepanda bei. Kama pangekuwepo na chakula cha kutosha, hatungekuwa tumeona bei ya sukari, bei ya chumvi ikiwa imeongezeka. Sasa ameenda kufanya nini Tanzania? Ukiwa unasikia tunaenda kuzungumzia jinsi ya kulinda vyakula. Vyakula gani hivi? Ama ukishavuna mahindi yako kutoka kwa shamba, jinsi ambavyo utakuja kufanya nini? Jinsi ambavyo utakuja kuyaekea dawa ili yasije yakaliwa na zile inaitwaje? Mbona nimeweza kusahau kidogo ha? Ama hiyo ndio anaenda kuzungumzia. Of course hata kama ni hiyo. Sasa anaenda kuzungumzia kipindi ambapo aliweza kupewa mbolea, aweza kuwapewa Kenya for free. Those fertilizers were donated for free by Russia to Kenya. Sasa yeye akaamua kuwauzia Wakenya kwa bei nafuu, si angewapea basi kwa bei, angewapea free ama wajaji tu hata transport peke yake hata 500 500 hivi, watu waweze kupata zile mbolea walime, alafu aelekee kule Tanzania aende kuzungumzia jinsi ambavyo watakuja kulinda chakula. Sasa wanaenda kuzungumzia kulinda chakula, chakula kipi? Sustainability and innovation in the agriculture sector will also take center stage at event hosted by President Samia Suluhu. Yani wanaenda kuzungumzia jinsi ya kuweza kuleta mbinu mpya ambazo zitakuja kusaidia kwenye ukuaji wa kilimo. As per the summit program, the event commenced on September 5th and will end on Friday, September 8th. Nikiweza kunukuu chapisho la State House liliweza kusema kwamba the Africa Food System Forum brings together a diverse group of stakeholders, including experts, policymakers and representatives from various sectors of the food industry, read the summit program. Networking and partnership, the forum serves as a unique platform for CEOs to build meaningful connections and partnerships within the food and agriculture sector. Umeweza kusikia. It is still unclear whether Ruto will be getting back today or after conclusion of the summit. Huyu hawezi akarudi leo. Ruto arudi leo, ulisikia wapi? Kwa sababu cha kwanza kitu ambacho kitamfanya Bwana Ruto asije akarudi leo, hafla hii inaisha siku ya Jumamosi. Ya pili, kitu ambacho kitamfanya asije akarudi leo, Bwana Ruto ameweza kupangiwa mipango ambayo, yani mikutano ambayo itachukua mpaka saa 3 ya usiku kulingana na barua ambayo nimeweza kuiona imetolewa na ukurasa wa Twitter wa State House. Bwana Ruto ameweza kupangiwa kuweza kufanya mikutano mpaka mwendo wa saa 3 usiku. So ndio nashangaa atarudi Kenya kweli? However, Kenyans.co.ke established that Ruto will be holding a roundabout discussion alongside Suluhu, President Macky Sall of Senegal and Evariste Ndayishimiye of Burundi from 5 p.m. He will later join the other presidents for a gala dinner at State House, Tanzania. Sasa wewe umeona kweli kuna kurudi hapa? Hakuna kurudi. At the summit, Ruto will also be joining other notable Kenyans who have been selected as guest speakers, including Kirinyaga, Anne Waiguru and Citizen TV's Jeff Koinange. Unajua hao watu wawili wataenda kugharamiwa na taifa la Kenya. Hawawezi wakaona hii ni taifa la Kenya, State House ndio imeweza kugharamia watu wawili, Jeff Koinange pamoja na Anne Waiguru kuweza kuelekea kule. So penye Anne Waiguru wanaenda kulala, Jeff Koinange penye wanaenda kulala, hizo ni pesa za Kenya zinaenda kutumika. Sababu mtu aweza akatoka hapa aende kutumia pesa za kwake, pesa zake kwa mfuko. Hizo pesa zenye Anne Waiguru, Jeff Koinange pamoja na William Samoei Ruto pamoja na timu yake nzima. Unaelewa, unajua kipindi ambapo rais anaenda mahali, tuko na yule ADC wake, tuko na wale maaskari ambao wanamchunga zaidi ya 7. Kuna wale ambao wanavaa huwa wamevalia suits za black wenye wanatembea karibu na yeye zaidi ya 7. Kuna pilot, kuna wahudumu ndani ya ndege. Unajua hao watu wote, hizo pesa zenye wanaenda kugharamiwa kule zingebaki hapa nchini ziweze kufanya maendeleo. Kuna wale wazazi ambao maybe hawajaweza kupata kazi, wangefanya nini? Wangeweza kupewa mishahara. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kuna wale vijana ambao wanaenda kujiunga na chuo kikuu, wengine wanasema sasa hivi hawajaweza kupata help. Wangeweka hizo pesa kuelekea kwa help, vijana waweze kupata Pesa hizo ziweze kuwasaidia hapa na pale. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So Wakenya wameweza kumshambulia vikali tena zaidi, huku wengine wakiwa wanasema sasa after kuweza kuwakata housing levy mwezi wa 8, sasa amepata pesa za kutembea. Unaweza kuona huyu anaitwa Sana anasema kwamba misusing our money without any gain. He has nothing to do kutangatanga. He is the only president who is moving from country to country. Sikiliza, huyu anaitwa Sani anamwambia kwamba kazi yako ni kuweza kutumia pesa zetu vibaya. Wewe kazi yako ni kutangatanga hapa na pale, hatuoni hayo matunda ya ziara zako kuelekea huko nje. Mara unatembea unakuja unatuambia, oh, nimeweza kuwapatia, nimeweza kupata kazi za affordable, sijui ni digital wapi wapi, hizo kazi Wakenya hawajaiona. Anarudi tu anawapea hot promises. So umeweza kumwambia bwana, kaa kwa taifa lako, weza kufanya kazi. Unajua bwana Ruto ameenda Tanzania baada ya kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumatano kuweza kuhost climate change upande wa Nairobi KICC. Wiki ile iliyopita alikuwa upande wa Bungoma, alikuwa anatangatanga kule. Sasa yeye mtazamaji wangu anapata muda gani wa kuweza kuwafanyia Wakenya kazi kama ana mara ndio hiyo Bungoma, mara ndio hiyo KICC, mara ndio hiyo Tanzania? Ha? Mimi naona Bwana Raila Odinga alikuwa anajua kitu ambacho alikuwa anamwambia Bwana Ruto kwamba kazi yako ni kutangatanga hapa na pale. Ha? Kuna huyu mwenye aliweza kumwambia anaitwa Tainia, aliweza kumwambia kwamba president or a tourist. Ya mwisho ni kutoka kwake Jesse Bene, anasema kwamba baada ya kuweza kunitoanisha housing levy kwa mpigo, hayo ndio matumizi yake. Dunia isimame nishuke jamani. Anamwambia kwamba baada ya kuweza kuwachinja wa Kenya housing levy, nadhani kwamba mtazamaji wangu kama uko nchini Kenya, uko kwenye kampuni ambayo imeweza kukuemploy, uko kwenye kazi ya serikali, ukiweza kuangalia kwa payslip yako, kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba housing levy wameweza kukukata isipokuwa 1000 ni 800. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So kitu hicho kimeweza kuwakasirisha Wakenya kwamba yeye ameweza kuwatoanisha Wakenya pesa, ameenda kutangatangia upande wa Tanzania badala aweze kukaa hapa nchini aweze kuprogram jinsi ambavyo pesa ambazo angeenda kutumia Tanzania zitaweza kuwafaidi Wakenya. Je, swali langu ambalo nakuuliza, wazo lako ni lipi baada ya Wakenya kuweza kuamua sasa liwe liwalo, tutaweza kumwambia huyu Bwana Ruto kile kitu ambacho kinahitajika, kuweza kushambulia Bwana Ruto kupitia kwa ukurasa wa Facebook wa page, yani ukurasa wa Twitter wa page ya State House, na kuweza kumwambia kazi yako ni kutangatanga, hakuna kile ambacho tunaenda kukipata. Sema nasi na rejea mengi zaidi.